There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bravo amepokea kichapo cha umbwa. Puh! Don't joke with the Bible bwana. Eh? Bravo amekaa hapa, amekaa hapa kusundasunda matako ndani ya turosa, lakini wapi? Mimi mnaweza mkaona, I told you, Bravo hakina nguvu, hakina nguvu, kimejaribu kulia, oi, oi, babu, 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 ongeza nguvu, niongeze nguvu, maliza huyu nguvu. Pure 100 meters from Senior Dave studio. Stage ya kwanza ambayo walisimamia ni huko kwa magari. Hawakuja na gari, lakini wamerudi na gari, maana hawataki kuonana na Senior Dave. Bravo piwa, pokea kichapo hicho ndicho ulikuja kutafuta. That is what you came for. Ulikuja mwenyewe. Nani alikutuma kwa studio? Piga yeye, mbona anakaa kusumbua? By the way, my good people, mimi nimefurahikia. That is why mliona yesterday nilikuwa na raumu akina Elvis. Mwambia if you knew, manake haya mambo tumeshazungumza siku nyingi na mnajua mambo ya Bravo si nguvu za kimwili, mambo ya Bravo si eti anakuja hapa kuwarembeza. Bravo anatumia nguvu mbaya za kichawi. Ndio nilikuwa nasema Elvis utume wake na wekea question mark. Angeamua aanze kuomba, at least angetingiza zile nguvu za hawa wachawi. Sasa what Senior Dave has done has made us very happy. Yaani hiyo nayo tumefurahikia. Bravo hatakiona cha mtema kuni, lazima tumuzike, lazima tumwambie rest in pain. I told you, uwezi ukacheza na neno la Mungu. Bravo anakaa kujidai hapo, weka hicho kitabu chini, weka hicho. Unakiona hiyo ni kitabu yako hiyo. Anafikiria hiyo ni ile kitabu yenye wanaandika madeni ya pangi. Wow, that is what we want. By the way, now saa hii mtaona how the mission itakuwa hisi, maana hawa wachawi wenyewe wamestuka. Stage ya kwanza wameenda kusimamia huko Ukambani. Stage ya kwanza ni Ukambani, hakuna kusimama on the way, all the way from Senior Dave studio mpaka Ukambani, ndio watasimamia stage ya kwanza. Na hiyo ndio kitu yenye nilikuwa nataka, and that is what I've been praying for, ili hata contribution itakapoenda kuanza utapata tosi wachawis hawako hata position ya kuona kile kitu ambacho kinaendelea, because wangekuwa wanaona that now contribution imeanza, safari imekuwa scheduled siku fulani, wangeweza kuinterfere with everything. Lakini saa hii Mavingumu is very hungry. Mavingumu amekasirika and is going to revenge on Bravo. Maana Bravo ndiye amefanya mambo yake yote yameweza kutoka nje, siri zake zote zimetoka nje, the sacrifices ambazo alikuwa ameprepare kutoka kwa hawa majamaa ambao waliweza kutransportiwa mpaka Zanzibar, hizo zimeruka, hizo zimeruka. Bravo is now finished completely. Na ile wacha niwaambie kitu yenye kitafanya mpaka Bravo hakufi haraka. Maanake pia ukiona Bravo ni mtu mwenye alikuwa amejiaminia hizo nguvu, hata Mavingumu angeweza kumrushia hizo nguvu zikaingia kwa Bravo, zikamuongeza nguvu, akaweza kukabiliana na Senior Dave. Kile kitu ambacho ameweza kuyakanyaga ni pale ambapo ameweza sasa kutoana sacrifice ambayo haijakamilika na haiwezi kuwa kamilifu. Sasa yeye mwenyewe ndiye atakayetolewa sacrifice. So Bravo, wewe chako sisi tumesahau, wacha iishe. Manake mmecheza na Senior Dave for a long period of time, mmecheza na hiyo studio, yani mmeifanya kama ni yenu sasa, mmeifanya makazi yenu, mnaingia mnavyotaka, mnakuja hapo mnafanya uchawi yenu mnavyotaka, yani chochote, yani to a point mnaroka mpaka mchana, mnaroka watu wakuje, lakini Senior Dave is covered by the blood of Jesus Christ. Hiyo mauchawi yenu amepiga piga mateke, there is nothing ambacho mnaweza mkamfanyia. Kwenda huko kila mtu. Wewe unaona watu viga tu, hata hakuna nguvu, kila mtu ni kubaki kubaki Champe kwako. Mimi hivi ndivyo nimewaambia. Hata huyo Champe ukimpata, si kumwangalia na kuanza kumpembeleza eti, ni kabro, ni kabro, kabro wanyoko. Hiyo ni ujinga. Elvis ndiye alikuwa anapembeleza huyu eti, huyu ni Champe, ni kabro sijui ni nini, piga yeye. Na ndio niliwaambia huyu ambaye mlikuwa mnamuona hapa sio Champe. Sio yule Champe ambaye tulikuwa tunazoea kwa Senior Dave. Huyu ni mhalifu. Huyu ni shetani mwenyewe ndiye alikuwa amekuja hapa. So you can tell from what Senior Dave has done, mnaweza mkaona kweli Mungu ako na nguvu. Ile maombi ambayo tunaomba each and every day hayaendi just for granted. Hayapotei tu hivyo hivyo. Those prayers zinafanya kazi. Ile maombi inafanya kazi tena muhimu sana. Ndio maanake imeweza kumdestroy Bravo. Wachawi wamejaribu kukaa, wamejaribu kujikaza, yani mpaka wanashikana mikono, at least wajaribu kusungusana waone kama nguvu zitaongezeka. Oh. Wapi? Unapata ndio wanatokomea kabisa, ndio nguvu zinaisha, ndio volume ina decrease, mpaka wakaamua wakaona hapa hapana, wacha tukusanya virago vyetu, weka kwa bagi moja baada ya kingine, kagorondetia nje. Stage ya kwanza niliwaambia ni Kitui. Stage ya kwanza ni Kitui, na hii itatupatia nafasi mzuri ya kupanga sasa mambo yetu taratibu. Mambo ya Senior Dave sasa inapangwa taratibu bila interference ya Bravo, bila interference ya Champe na anko yake wakiwa wachawi wakubwa. Na kumbuka, haitakuwa na interference ya Mavingumu, maana niliwaambia from the beginning, Mavingumu alikuwa hepo kujua kile kitu ambacho kinaendelea kwa Senior Dave, kwa sababu Bravo alikuwa, those wachawi Champe na anko yake walikuwa they communicate signals, ndio walikuwa wana send. Sasa Mavingumu anaweza kujua chenye kinaendelea, lakini for now vile wamekusanywa, wamekatwakatwa hizo nguvu zao, they cannot communicate. So hiyo safari hata ikipangwa vizuri, hata tukichanga pesa, there is no interference ya kitu chochote kile. But ingekuwa eti ni yesterday ama juzi ndio tumekuja kucontribute, those people were very able to see what is going on. Mavingumu mahali yuko ajipange, akijua kuna maadui wanakuja, aweze kujitayarisha kwa makabiliano. Na ndio nikawaambia vizuri, mtafika Zanzibar mpate Mavingumu hayuko, amepotea kwa sababu already ameshajua kile kitu ambacho kinaendelea. Lakini for now, kwa sababu wale wachawi wameisha, wametoroka all the way to Kitui, sasa hawatakuja kujipanga vizuri. Those signals ambazo walikuwa nazo kuja kwa studio ya Senior Dave zimekatwakatwa, so mambo mengine yanaweza yakaendelea vizuri. By the way, I'm very happy. Senior Dave, congratulations. By the way, you have done it. You have done it. Hata mimi nimefurahi. I'm happy. Kile chenye nimeona, wacha watu wafanye, lakini wewe pigana tu. Bora tu Biblia usiweke chini. And that is, hiyo ndio kitu nilikuwa natamani Elvis wafanye wakiwa na Champe. But if they failed, you have done it. Kile kitu ambacho sasa ninaomba ni Mungu asaidie hawa watu ambao walikuwa wamerushwa huko kwa Zanzibar kwa Mavingumu waweze kutokelezea. Maana wale watu hawajaenda mbali, wamefanya tu kufichwa kutoka kwa macho yetu, but they are just there. Wamefanya tu kufichwa, wacha watokelezee, Mungu aweze kuwapigania. Na Bravo, we will rest in pain. My good people, let's continue praying for this mission. Mumeona yale maombi ambayo tumeomba, yale maombi ambayo tumewahi kuomba, yale maombi huwa tunaomba each and every day yamefanya kazi. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video, tukiendelea kufurahikia Kile ambacho tunakiona. Mubarikiwe.